Sana. Mnataka rais wa aina hiyo, sio rais mwenye makeke mengi, mbwembwe nyingi, kujimwambafai mwambafai kwingi, kujitutumua kwingi, kuona wengine hawana maana. Lakini Dr. Mwinyi hana hiyo. Ni nadra sana mtu kama yeye aliyekuwa kiongozi wa muda mrefu na mtoto wa rais kuwa na hurka aliyekuwa nayo Dr. Mwinyi. Ni mtu special, ni mtu special kabisa. Isitoshe, ni mwana CCM ambaye imani yake kwa chama chake na juu ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar na muungano wetu haina chembe ya shaka. Ni mtu mwenye mapenzi ya dhati kwa Zanzibar, ni mtetezi wa maslahi ya Zanzibar asiyeona haya kuyasemea na kuyatetea maslahi ya Zanzibar. Katika miaka 10 amekuwa kwenye baraza la mawaziri na yafahamu hayo. Mnapozungumza masuala ya Zanzibar, pamoja na upole wake, lakini anachemka inapokuwa ni lazima kuyatetea maslahi ya Zanzibar. Kwa hiyo akiwa rais, mnaye mtetezi wa uhakika, mtetezi anayekereketwa na kuona maslahi ya Zanzibar katika muungano yanasimamiwa na kutetewa ipasavyo. Ni kiongozi tunayeweza kumwamini kuyalinda mapinduzi ya Zanzibar, kutetea na kulinda muungano wetu, amani na utulivu wa Zanzibar ataudumisha. Ni kiongozi anayeweza kuyaendeleza maridhiano kwa manufaa ya kizazi cha leo na vizazi vijavyo. Nasimama kumwombea kura Dr. Mwinyi bila ya kigugumizi chochote. Nafanya hivyo kwa sababu ninamwamini na najua kwamba akichaguliwa kuwa rais ataipeleka Zanzibar mbele zaidi ya ilipo sasa. Ni kiongozi mwenye maono ya mbali ya maendeleo ya Zanzibar na Tanzania. Hakika chini ya uongozi wake Zanzibar, kama anavyosema mwenyewe, yajayo yajayo anafurahisha na yajayo ni neema tupu. Ni mtu sahihi kumpokea na kumtua mzigo wa uongozi Dr. Ali Mohamed Shein. Kama nilivyosema, Ali Mohamed Shein amefanya kazi kubwa ya kutekeleza ilani ya uchaguzi, kazi inayohitaji muendelezo, na anayeweza kuendeleza na kufanya zaidi ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Anayo ari, anayo nguvu ya ujana na anao uwezo. Ni kiongozi wa kizazi kipya aliyezaliwa baada ya mapinduzi na muungano, Desemba 1966. Hii ndiyo maana ya uongozi wa kupokezana kijiti. Kama leo Dr. Shein atampokeza mtu wa umri wangu babu, huko ni kupokeza kijiti isivyostahili. Kijiti unapokeza kwa mtu mwenye nguvu ya kukimbia mbele kuliko wewe unayepokeza. Wengine washafikia umri wa. Unajua mahali mimi nimesoma naye chuo kikuu mwaka mmoja. Yeye alikuwa anasoma political science, mimi nilikuwa nasoma economics. Mimi leo na miaka 70 nimestaafu. Ndio mwenzetu ataka kuanza.
Tupokeze kijiti kwa mtu mwenye nguvu, kijana atakayechomoka mbio zaidi kuliko yule ambaye amemkabidhi kile kijiti. Mimi nimepokea kijiti kutoka kwa Mzee Mkapa, alinizidi miaka 10. Mimi nimempokeza kijiti Magufuli na Samia, wote ni wadogo zangu kwa karibu miaka 10. Ndivyo inavyokwenda, unapokeza kwa mdogo zaidi, ana nguvu zaidi ya kusukuma taifa mbele. Zanzibar hii ina watu karibu milioni 1,560,000 hivi na 80,000. Takwimu zinaonyesha kwamba Wazanzibari waliozaliwa kabla ya muungano, kabla ya mapinduzi na muungano ni 7% tu waliopo sasa. Kati ya watu hao 1,600,000 ni 110,000 tu ndio waliozaliwa kabla ya mapinduzi. 1,500,000 wamezaliwa baada ya mapinduzi. Na wale wenye umri wa miaka 14 mpaka 20 waliopo sasa hivi ni 5,000. Yaani wakati wa mapinduzi walikuwa na umri wa miaka 14 mpaka 20. Hivi sasa wamebaki 5,893. Ndio mjue kwamba ni vizuri ukajijua tu kwamba kuna hao ndio watu wenye umri wa miaka 70 hao. Ni vizuri ukajijua tu kwamba umri wako ule sasa haufanani na watu waliopo. Tuwaache watu wa umri wao sasa, ni kipindi chao cha kuongoza. Watu wanaofanana na watu wa umri huo waliozaliwa kabla ya muungano, yani waliokuwepo wakati wa muungano wa Zanzibar na Tanganyika, kwa sensa 2012 tumebaki milioni 4 tu kati ya watu milioni 60. Ili ujue kwamba watu wa kundi langu mimi wakati umekushapita. Ni lazima ujue kwamba sasa wakati umefika. Kwa lugha nyepesi, Dr. Mwinyi ni rais anayetokana na kizazi cha Wazanzibari wengi waliopo sasa. Anafanana nao kwa muonekano wake, ndio kusema Wazanzibari wa leo ndio wenzake Dr. Mwinyi. Sina mengi ya kushauri wazee wenzangu wa umri wangu wanaotaka kuanza sasa, lakini imetosha. Ndugu wananchi, pamoja na Dr. Hussein Mwinyi, nimekuja kuwaombea tumchague kwa kura nyingi Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na mgombea mwenza Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke shupavu, mwanamke hodari. Dr. Magufuli hahitaji kusemewa sana, mnamjua, mmeshamuona. Alifika hapa kuomba kura, ameongoza vyema nchi yetu kwa miaka 5 na ametekeleza ilani ya CCM tuliyomkabidhi kwa kiwango cha juu sana. Ni mtu makini, mwenye maamuzi na ujasiri mkubwa. Chini ya uongozi wake nchi imetulia, kumekuwa na amani na usalama wa uhakika, uchumi unaendelea kukua, Ameonyesha utayari wake wa kulinda mapinduzi ya Zanzibar, kudumisha muungano wetu kwa kushirikiana na Rais Dr. Ali Mohamed Shein kutatua kero za muungano. Wamefanya kazi kubwa sana, na hivi majuzi tumeona wakitia saini mkataba wa kuzimalizia kero nyingi zilizokuwa zinaleta ukakasi katika mahusiano ya nchi zetu mbili zilizoungana. Mimi sina shaka kwamba tukimpa miaka mingine mitano Dr. Magufuli, yeye akishirikiana na Dr. Mwinyi watafanya mambo mazuri na makubwa zaidi kwa nchi yetu. Uzuri wenyewe ni watu wanaofahamiana vizuri, ni timu inaweza kucheza vizuri pamoja. Ombi langu kwenu ndugu zangu wa Zanzibar, kutokufanya makosa siku ya tarehe 28. Tupige kura za heshima kwa mgombea wa urais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tupige kura za heshima kwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na mgombea mwenza Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini ili Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi afanikiwe, tayari hamna tabu. Anahitaji wabunge, anahitaji wawakilishi, anahitaji madiwani wa kutoka Chama cha Mapinduzi. Anahitaji wabunge wa CCM kumsaidia kusimamia maslahi ya Zanzibar katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye hata kuwepo, lakini wabunge wa Zanzibar ndio wanaosimamia maslahi ya Zanzibar kwenye bunge. Mambo kama yanaenda kinyume na maslahi ya Zanzibar, wanasema, wanapiga kelele. Hali kadhalika anahitaji wawakilishi wa CCM ili awe na wawakilishi wa kutosha kwenye Baraza la Wawakilishi la Zanzibar kupitisha bajeti ya serikali na kupitisha mipango mbalimbali ya serikali na kuwezesha maendeleo kufanyika. Kukiwa na gozigozi pale na mchanganyiko maalum kwenye Baraza la Wawakilishi, itakuwa kazi sana kwa serikali ya Dr. Mwinyi kufanya kazi. Tunahitaji wawakilishi wa CCM. Pia tunahitaji madiwani wa CCM ili wasimamie mambo katika halmashauri kama vile fedha, utekelezaji wa miradi ya serikali inayokwenda kutatua changamoto na matatizo yanayowakabili wananchi wa Zanzibar. Tusipompatia viongozi wenzake hao, safu itakuwa haijakamilika. Ndio sababu tunahitaji kura nyingi kwa wabunge, wawakilishi na madiwani wa CCM ili kikosi chake kikamilike. Sasa kazi kwenu ndugu zangu wa Zanzibar, wa Unguja na Pemba. Jawabu ni kuchagua wagombea wa CCM ambao ni bora kwa sifa zao, maana wamepita kwenye tanuru la moto mkali mpaka kufikia kuchujwa na kuteuliwa. Haikuwa kazi rahisi. Watu wamejitokeza wagombea kwa makumi, na kule bara ndio ilikuwa tena usiseme utitiri. Kwa tuna wagombea ambao ni wazuri sana. Chuma hunoa chuma na chama bora hutoa viongozi bora. Nani kama CCM? Nani kama Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi? Hakuna. Naomba kila mmoja wetu na wale wanaotuzunguka wajitokeze kwa wingi tarehe 28 kupiga kura kumchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Samia Suluhu Hassan, kumchagua Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi Awe rais wa Zanzibar, wagombea ubunge, uwakilishi na udiwani wa CCM. Si siku ya kumwacha mtu yoyote nyuma. Nobody should be left behind. Ni siku muhimu inayoamua hatima ya Zanzibar, hatima ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, hatima ya muungano wetu. Tusichague mtu ambaye anapata kigugumizi kusema mapinduzi, hata kwa kunong'ona atapata tabu. CCM oye!